Amesikia? Sijui.
Kama kawaida yetu tumekuja kutoa gari mpya kabisa kwenda kwa mshindi wetu kupitia promotion yetu ya Royal Win Plus. Ni mchezo gani hasa ambao unaipenda kucheza mpaka ambao unaamini wewe umekupa ushindi huu?
Ni wa casino Fruit Cocktail. Mara nyingi nyingi inanipa 200,000, 300,000, 400,000, ndio maana huwa naupenda na naucheza kila mara.
Ukianzia na shilingi 500 peke yake kwa kuspin slot yoyote ile ya kasino, basi unaingia kwenye promotion hii. Website ni moja tu, ni www.pmbet.co.tz.
Huyo rafiki yangu ni nani?
Irene, unajua kuna muda usiipe pua kazi ya macho. Eh? Wakati macho kazi yake kuona na pua kazi yake kunusa. Unajua leo mimi nina siku ya tatu mke wangu, nimekaa kuna vitu navifikiria sana. Kwanza kabisa, haya mazingira ambayo tunaishi nayo humu ndani sio sawa kabisa. Inabidi ifike kipindi haya majina ya ajabu ajabu tunayoitana, mambo haya ya upuuzi upuuzi, tunabidi tuachane nayo kabisa mke wangu. Sasa nataka tubadilishe mfumo wa maisha huu ambao tunaoenda nao, tuachane nao, tuishi mfumo ule wa zamani ambao tulikuwa tunaishi mimi na wewe, mke na mume. Kiukweli hili ninalolisema linatoka ndani ya moyo wangu, yaani sina chembe ya utani hata moja. Kwa mke wangu nakuomba tubadilike kuanzia sasa hivi, tuishi kwa mapenzi, tuishi kwa heshima, turudi kuwa mwili mmoja. Wewe unaionaje hiyo mke wangu?
Makubwa kulikoni ndugu yangu? Leo yamekupata yapi ndugu yangu mpaka unaanza kuongea maneno kama hayo?
Unajua mke wangu, kuna vitu sisi kama watu wazima, kuna muda unakaa unafanyaje, unavifikiria. Mimi unajua mimi ni baba wa familia, sawa? Tena Mwenyezi Mungu amejalia nimepata mke mzuri, ana akili. Umeona? Kwa hiyo sasa huu ni wakati wangu mimi kama baba kuhakikisha naiongoza vyema familia yangu. Umeona? Kwa hiyo mke wangu nakuapia haki ya Mungu tena, mimi nimeamua kubadilika na nataka kuiongoza familia yangu.
Ya leo kali. Yaani unajua nimekaa ninawaza na tafakari kwamba hivi anayeongea ni Mdeme au ni mtu mwingine? Hivi ninachokiona mbele yangu ni kweli? Hivi kweli unachokiongea kimetoka ndani ya moyo wako? Maana yake ni maajabu eti. Mdeme wewe wa kubadilika eti kabisa, yani umekaa kabisa unataka yani ubadilike, yani tuishi kama zamani. Kweli? Hii nayo kali.
Ila ni sawa, kwa sababu yawezekana Mungu ameamua kujibu maombi yangu. Maana yake mimi mwenyewe nilimisi Mndeme yule mume wangu wa zamani, nilimisi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Ni kweli mke wangu, na Mungu yupo kwa ajili ya kubadilisha watu ambao walikuwa wametoka ili waweze kurudi kwenye mstari. Na mimi kwa sasa hivi nimerudi kwenye mstari mke wangu. Sasa kuna kitu kimoja nataka nikushirikishe. Unajua mwanzoni tulikuwa tunaishi bila kushirikishana. Mimi kuna mradi nimeuanzisha, ushatumia pesa nyingi kidogo. Sasa kuna kipesa kidogo kilikuwa kinahitajika kama 200,000. Kwa hiyo mke wangu, naomba uniazime hiyo hela. Mimi nihakikishe kwanza naenda namaliza hilo swala, afu baadaye tutakuwa tunaenda pamoja na utakuwa unauona huo mradi wenyewe na jinsi maendeleo yanavyoendelea.
We. Naijua hiyo. Yaani hapo kwenye hela umechemka rafiki yangu. Yaani hapo umechemka.
Na ndio maana nikasema hivi mke wangu, nimeamua nikushirikishe, umeona, kwa sababu la kwangu mimi ndo la kwako wewe. 200,000 tu mke wangu. Yaani kama nitaipata hiyo hela, amini kabisa kila kitu kinaenda kuwa vizuri kabisa. Alafu mke wangu, ili swala limeshakuwa ni swala la kifamilia. Na kwa sababu mimi na wewe tumeshaamua kurudi kuwa mwili mmoja kama tulivyokuwa zamani, ili ni swala la muda tu, hata wewe utakuja kujua.
Kiukweli kwa 200,000 sina. Hapa nilipo nina 100,000 tu. Labda hiyo ndo naweza nikakupatia.
Mke wangu, 100,000 itakuwa ni ndogo sana. At least ungefanya hata 150,000 ili swala lingefanyaje? Lingeweza kukaa sawa.
Labda usubiri wiki ijayo ndo nikupatie hiyo 200,000, lakini kwa sasa nina 100,000 tu.
Basi sawa. Hata hiyo hiyo 100,000 tu inatosha. Sasa utanitumia au
Nakupa kesh. Mbona upokei simu?
Achana naye. Hao ndio hao unaofanya nao hiyo project nilokuambia.
Sasa kumbe masuala yenyewe ni ya project. Si saizi tuko mwili mmoja mume wangu. Pokea tu, kwani kuna kipi unanificha?
Hamna shida mke wangu, lakini tungeendelea tu na kwanza mambo ya nanilia, mambo mengine madogo tu.
Pokea bwana.
Usijali mke wangu, tutaongea naye tu hata baadaye nikitoka hapa tutaongea naye, hamna shida.
Mndeme, mimi nimeshafika, niko hapa nje na kusubiri. Mbona unanifanyia hivyo? Nipo hapa kwenye hii lodge.
We nani kwenye simu za watu lakini? Watu wengine kama wametumwa.
Wewe Mndeme unasemaje? Wewe muda wote mimi nakusubiria unasema unafika afu ufiki. Yaani nilitaka kushangaa. Mndeme wewe, miaka yote hiyo ubadilike kwa hizi siku mbili? Hey, yaani nilitaka kushangaa. Kwa hiyo kelele zote, kujishusha kote, kumbe kwa sababu una lako unataka kwenda sasa kutumia hizo hela na huyo malaya wako, si ndio? Umechemka ndugu yangu, yani hupati hata 100.
Sasa unaenda wapi mke wangu? Mimi nimekwambia hivi, hii imetokea tu kama mistake. Umeona? Na mimi sasa hivi nishakuahidi na nimeshakuhakikishia. Sawa? Yaani hili jambo hutaona tena limetokea kwa mara nyingine. Wewe fanya mpango, nipe tu hata 20,000 mimi nimalize hili jambo, basi mambo mengine yataendelea.
Labda kama nimechanganyikiwa.
Shule inayofunza mema na mabaya dunia, wajuaji na wapumbavu
Sasa unaenda wewe. Sasa usinisubiri lakini.
dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji.
Wewe 103 Ngorongoro.
Hey, yeah, hii ndo dunia bwana.
Oya Mamba, naomba uondoke mzee. Muda wa kazi umeshaisha. Tangu jana usiku umekesha hapa. Na isitoshe wafanyakazi wangu wanakuja na wafukuza kama mbwa. Saa 3 ya asubuhi. Nenda.
Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani.
Naongezea nyingine kama hizi.
Huu sio muda wa kazi.
Taratibu zetu tunaanza kufungua kuanzia mchana. Sasa hivi asubuhi ni muda wa kufanya usafi. Ukitaka huduma njoo mchana, utahudumiwa vizuri tu.
Kwani hapa unatafuta hela? Niachie basi.
Nenda basi.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Dunia
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
ino dunia.
Sema umefunga mlango.
Sofia, naomba unisikilize kwa makini sana. Tumekaa humu ndani kwa muda mrefu sana Sofia. Kwa kipindi chochote nimejaribu kuvumilia, lakini naona sasa huku tunakoelekea, yani naelekea kubaya. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kiukweli hata uvumilivu wangu wote huu, kila nikijaribu kuvumilia, lakini nafika sehemu Sofia, nashindwa kuhimili. Na kuomba unipe leo walau hata kidogo tu.
Lakini Amani, mimi si nilikwambia sijawahi hiyo michezo na sitaki kabisa kujihusisha nacho kwa sasa.
Sasa Sofia mama, kama hujawahi kufanya hii michezo, leo ndo nataka nikufundishe ili pia uwe mzoefu Sofia.
Amani, fungua mlango niondoke. Tafadhali. Nisije nikakuvunjia heshima. Fungua mlango niondoke.
Sifungui mlango sasa mpaka unipe kile ambacho mimi nakihitaji. Ni kitendo cha dakika 3 mpaka dakika 5 tunakuwa tumemaliza. Shida iko wapi? Alafu nilishakwambia kwamba Sofia, acha uoga. Uoga wa nini? Wewe ushakuwa mtu mzima. Kila kitu mpaka uelekezwe. Nakuomba Sofia.
Nitapiga kelele unanibaka. Amani, nitapiga kelele unanibaka. Niache nibaki nyumbani.
Ukijaribu kupiga kelele za kubakwa, utakuwa unajizalilisha wewe mwenyewe, sio mimi. Sio, umenielewa? Kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anapenda kufanyia matukio ya kubakwa. Kwanza mimi ni mtu ambaye najulikana. Mimi niko safi. Kila mtu anafahamu. Si umenielewa? Hebu niangalie vizuri. Sifai? Sofia. Mbona kuwa hivyo?
Naomba niondoke Amani. Tafadhali.
Okay. Nenda.
Amani, nakuomba kakaangu, tafadhali nakuomba, nifungulie tu mlango niondoke nyumbani. Mimi niko radhi, kazi zote nilizofanya usinilipe. Zote nilizofanya, ila tu usiniguse, nakuomba. Nakuomba Amani, nifungulie niondoke nyumbani. Amani, ona mama anapiga, ona mama anapiga Amani. Nataka niwe nyumbani. Amani, tafadhali nifungulie. Unajua mama nimeshamwambia nimetoka. Tafadhali nifungulie. Nakuomba.
Sofia, ukitaka nikufungulie mlango uondoke nyumbani kwenu, naomba kwanza nimuone Sofia alafu nitakuruhusu.
Amani, mwenzako anachelewa, mama atanipiga unajua. Mamangu atanipiga Amani, tafadhali. Nachelewa kurudi nyumbani. Mimi nimeshamwambia nimetoka. Amani.
Shule inayofunza mema na mabaya dunia, wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey.
Sogea huko.
Dunia, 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 dunia imenielemea.
Ya nini sasa?
Nauli.
Hebu acha bana. Huku ni kutafutiana dhambi kabisa. Yaani mimi kabisa mwanaume lijali ambaye nahudhuria vikao vya wanaume kila siku, nije nichukue shilingi 5,000 yako kweli? Hata wanaume wenzangu watanidharau. Hii dhambi mimi siitaki bwana. Hebu acha bwana. Rudisha kwenye pochi hiyo hela.
Yaani katika mabodaboda ambao nishawahi kukutana nao, basi wewe una roho nzuri sana. Kwa sababu hamna mtu atakayekubali kuacha 5,000 nzima. Ai wewe kaka, hapana. Haya, asante.
Ngoja kwanza, acha haraka mrembo. Warembo siku zote huwa wana haraka. Hebu ngoja kidogo, kuna kitu kizuri hapo. Hebu kamata.
Yaani nini tena hiyo?
Mrembo. Hii ni sabuni ya roho, kitakaso cha mwili. Pokea mama.
Leo naona nimeamka vizuri. Asante.
Utakuwa umeamka vizuri sana. Una bahati kubwa sana siku ya leo. Alafu hicho ni kiwango kidogo sana ambacho nimekupatia. Unaweza ukapata zaidi ya hicho. Sema kwa leo ndo na bajeti hiyo. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Hapo utapata zaidi ya hicho. Wewe mrembo sana.
Ila kweli kama ulivyosema hapo, kwa uzuri wangu mimi huu, sikutegemea hata kama utanipa hii 10,000 yako. Maana watu wengine wananipaga 100,000, 200,000 hivi, mpaka 500,000. Lakini hii 10,000 ulionipa naona kama unanizidishia njaa. Okay, ila sio mbaya sana, maana nimepata hata hela ya bando. Asante.
Eti eh? Lakini kwa 300,000, 200,000, pale sana, takudanganya. Labda ungeshuka kidogo hivi hata kwenye 50,000 hivi, nina uwezo wa kukupa kabisa.
Sema hata 50,000 sio mbaya, maana kila mtu na uwezo wake. Nipe tu hata hiyo 50,000, hamna shida.
Hapana, sio kwa haraka namna hiyo. Unajua kila kitu kizuri huwa kinaenda kwa process. Sawa? Alafu mimi huwa na utaratibu wangu mama. Yaani huwa warembo watoto wazuri kama wewe huwa nawatengea kibajeti fulani. Kama hivi tayari kuna 15,000, itakuja 20, itakuja ngapi, itakuja ngapi, itakuwa ishatimia bajeti ambayo huwa naiweka mimi. Kwa hiyo ikishatimia tu wala hakuna shaka. Madam tumefahamiana, kila kitu kitaenda sawa.
Ai. Basi mimi maneno yote yale nikajua labda hiyo 50,000 unayo. Sawa, utanipa ukipataga hiyo 50,000 basi.
Sawa, nashukuru kwa kunikubalia kwa hilo, ila na ombi langu lingine hapa, hebu nisaidie namba yako ya simu. Oh, samani. Hapa ndo nyumbani kwako?
Hapana, kuna mshikaji tu nimekuja kumuona mara moja ila mimi siishi hapa.
Oh, samani, ni save nani?
Kase.
Jina lako zuri sana kama jinsi ulivyo. Bajeti yako itaisha haraka. Sasa nikuombe kitu. Wewe ukimaliza mambo yako yote, nipigie simu. Mimi nitakuja nikufate, nitakupeleka unakotaka kokote kule, hata kama hiyo siku nzima, mimi nitakupeleka popote unapotaka. Hiyo yote itakuwa bili yangu mimi kwa gharama zangu, wala usijali kwa hilo.
We kaka wa moto. Haya, sawa, asante.
Sawa, ukiona tu namba mwisho 29, Alwata nikavumba.
Haya, asante.
Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia.
Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey. Yeah.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Neno ningejua huja mwisho wa safari, na nisingefanya ikisha kukuta ajali. Ningejua wajibu wangu, nisingekutana na hili. Kwa kiburi cha moyo wangu nimeuzofisha mwili. Dunia, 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 dunia imenielemea. Dunia, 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 dunia imenielemea.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, dunia, wajuaji na wapumbavu wa moo.